TASAF tumefutwa sisi hatumo, kama walemavu, wazee hawapewi chakula, hawasaidii chochote, mpaka tunapata kwa mkoa, wilaya, mkoa, mkoa na sehemu zingine, taasisi mbalimbali. Lakini hapa pia naomba hiyo wasaidie mfuko wa TASAF kwa sababu bado ndio wahitaji wakubwa. Hawana ndugu, hawana wazazi, wanasaidiwa na kanisa. Baba kila mara anakuja hapa kuleta chakula na watu mbalimbali. Kwa hiyo naomba na sisi walemavu warudishe mfuko wa TASAF. Mwenyekiti alitufukuza kwa sababu ya chuki ya dini yetu sisi. Tunaomba turudishe kwa sababu wahitaji wanakula kila siku, wanaugua kila siku, wanahitaji dawa na mahitaji pengine. Kwa hiyo tunaomba watusaidie na sisi turudi mfuko wa TASAF, tusaidie pamoja kwa tuna wao wenyewe wanafanya kazi, wanajituma, wanalima, lakini pia ile TASAF ikija na ndio wahitaji wenyewe. Lakini Mungu anatukumbusha kuwalisha hawa wahitaji ambao hawana pa kwenda. Na sisi tunakaa nao, wakifa tunawazika hapa hapa. Na sisi tunaomba kurudisha kwenye mfuko. Mimi nimemaliza. Nimefurahi sana ujio wako, tunakushukuru Baba, tunakuomba uendelee kuchapa kazi vizuri, na sisi tutakuunga mkono katika hatua na yale maagizo ya serikali yanayotolewa sisi tunayafuatilia na kuwafundisha watu makanisani kote.
Sasa tuna summarize mkutano kwa muhtasari. La kwanza kuhusu wazee mbalimbali na walemavu walikuwa wanastahili, lakini wakawa wameondolewa. Mkurugenzi mtendaji, ndani ya siku 7 nyanyua timu yako ya TASAF ije kufanya vikao katika hiki kijiji, na hivyo vikao baba paroko wahusishwe, lakini pia mwenyekiti wa kijiji na timu yake ahusishwe, na viongozi wa chama wahusishwe, ili kufanya upekuzi na kujiridhisha hilo tatizo lilitokeaje, na ripoti ya majina ya wazee na watu mbalimbali ambao walikuwa wanastahili kuwa katika TASAF na hawapo. Ripoti iandaliwe na niletewe ikiwa na mapendekezo ya timu ya wataalamu kutoka TASAF ya namna gani ambavyo jambo hilo litatatuliwa. Hilo ni eneo la kwanza ambalo nilitaka tuweze kufanyia kazi. Lakini eneo la pili, hapa kuna